Katika taarifa ambazo zimekuwa kubwa siku hii, huwezi kuacha swala zima ambalo linaendelea hivi sasa Gabon. Nazungumzia yale mapinduzi ya kijeshi ambayo yamefanyika. Sasa kwa siku ya hii leo, jeshi limemtangaza Jenerali Oligui Nguema aliyekuwa kiongozi wa kikosi cha ulinzi wa Rais Ali Bongo aliyepinduliwa kuwa rais wa mpito wa taifa hilo. Jenerali Nguema amewahi kuwa mpambe na mtu wa karibu wa Rais Omar Bongo ambaye ni baba yake Ali Bongo aliyetawala Gabon kwa miaka 42 hadi alipofariki mwaka 2009. Itafahamika kuwa mwaka 2018 Nguema aliteuliwa kuwa mkuu wa usalama wa taifa hilo. Unyakuzi huo unakuja muda mfupi baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa kusema kwamba Bwana Bongo amechaguliwa tena licha ya malalamiko makubwa ya upinzani juu ya udanganyifu katika uchaguzi. Lakini tuzidi kufahamu kwamba Rais Bongo alichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2009 kufuatia kifo cha baba yake. Hapa namzungumzia Omar Bongo Ondimba ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 41. Gabon ni koloni la hivi punde la zamani la Ufaransa barani Afrika kuwa na mapinduzi katika miaka ya hivi karibuni baada ya Mali, Burkina Faso, Guinea na hivi karibuni Niger. Lakini unaweza kujiuliza kwamba kwa nini kulikuwa na mapinduzi nchini Gabon? Katika taarifa ya viongozi hao wa mapinduzi walieleza kutokubaliana na matokeo rasmi ya uchaguzi huo yaliyosema kwamba Bwana Bongo alishinda kwa takriban theluthi mbili ya kura. Upinzani siku ya Jumanne wenyewe walisema kwamba mgombea wao ndio mshindi halali. Hapa namzungumzia Alberto Ondo Ossa aliyedaiwa kushinda kwa madai ya upinzani. Na pia kambi ya upinzani ilieleza kwamba uchaguzi huo ulitawaliwa na udanganyifu mkubwa na kutawaliwa na misingi ya rushwa na aina nyinginezo za udanganyifu. Kwa upande wa maafisa wa jeshi wenyewe walieleza kwamba wameamua kuchukua maamuzi hayo, lengo la kwanza ni kulinda amani na kukomesha utawala ambao uliopo. Lakini pia waliongeza kwamba uchaguzi haukukidhi masharti kutokana na uwepo wa wizi wa kura, malalamiko mbalimbali kutoka kambi pinzani, na malalamiko hayo yote yalikuwa yameelekezwa moja kwa moja kwa serikali ambayo iliyoko madarakani na kuonekana kwamba matokeo ya uchaguzi si kama ambavyo ilitarajiwa na watu wengi. Tukiliangalia sasa taifa la Gabon. Gabon ipo kwenye pwani ya magharibi ya Afrika ya Kati na inajulikana kwa utajiri wake wa maliasili, hasa mafuta na kakao. Lakini pia kwa mwaka 2022 kulingana na Benki ya Dunia, zaidi ya theluthi moja ya wakazi wake wanasemekana kuishi katika umaskini uliotopea. Na pia pamekuwepo na madai kwamba utajiri mwingi wa mafuta ambao upo katika nchi hiyo umekuwa ukienda kwenye mikono ya watu wachache, hali ambayo inapelekea machafuko ya mara kwa mara na vurugu za hapa na pale. Fahamu kwamba Gabon ni nchi yenye ukubwa sawa na Uingereza. Inakaliwa na watu zaidi ya milioni 2 na asilimia 90 ya nchi kavu imefunikwa na msitu. Chini ya Bwana Bongo, Gabon imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea malipo ya kupunguza utoaji wa hewa ya ukaa kwa kulinda msitu wake wa mvua. Lakini pia unaweza kujiuliza huyu Ali Bongo ni nani ambaye tunazidi kumzungumzia hivi sasa? Ali Bongo alikuwa shabiki mkubwa wa soka na pia alitoa albamu ya muziki wa funk. Hapa nazungumzia miaka 1970, muda mrefu kabla ya kuwa rais. Lakini Ali Bongo pia ni mzaliwa wa Februari mwaka 1959 katika nchi jirani ya Congo Brazzaville. Ali Bongo aliandaliwa kwa muda mrefu kurithi mamlaka na aliwahi kuwa waziri wa ulinzi na mambo ya nje kabla ya kuwa rais baada ya baba yake kufariki. Mnamo mwaka 2018 Ali Bongo alipata ugonjwa wa kiharusi ambao ulimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha kuwepo kwa wito wa yeye kujiuzulu, lakini aliwapuuza na akasimama kuchaguliwa tena, uamuzi ambao ulisababisha mgogoro mkubwa wa kisiasa. Barani Afrika kumeshuhudiwa mapinduzi kadhaa ambayo yanaendelea kutokea. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza binafsi kuna mahusiano gani kati ya mapinduzi haya na kwingineko barani Afrika? Inaonekana kuna kitu cha mtindo katika Afrika ambayo inazungumza Kifaransa. Tuanze kuangalia utekaji wa kijeshi huko Burkina Faso, Mali na hivi karibuni Niger. Nchini Gabon, jeshi linasema liliingilia kati kutokana na udanganyifu mkubwa ambao ulionekana katika uchaguzi na rais kukaa kwa muda mrefu madarakani. Lakini hapa kuna mwangwi wa mapinduzi ya mwaka 2021 nchini Guinea. Unyakuzi huo unakuja muda mfupi baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa kusema kwamba Bwana Bongo amechaguliwa tena licha ya malalamiko makubwa ya upinzani juu ya udanganyifu katika uchaguzi. Hata hivyo, kuona wanajeshi wakitoa mamlaka mahala pengine kulitia moyo jeshi la Gabon kufanya hivyo. Mimi ni Abdul Shakuru Mrisho na hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Communiqué du Comité pour la transition et la restauration des institutions. Il est porté à la connaissance de la communauté nationale et internationale que M. Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence surveillée. Il est entouré de sa famille et de ses médecins. Les personnes dont les noms suivent sont arrêtées notamment pour haute trahison contre les institutions de l'État, Détournement massif des deniers publics, malversation financière internationale en bande organisée.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.